Kwanza kabisa naweza nikasema kwa upande wangu mimi kama Simon Msuva kuhusu ishu ya Kapombe iliyotokea, kwa kweli ilinistua sana. Ilinistua sana kwa sababu nikiangalia ni mchezaji ambaye bado kijana mwenzetu na bado anatafuta na bado anahitaji kutengeneza career yake kupitia klabu na kupitia timu ya taifa kwa ujumla, kwa sababu kila mchezaji anatamani kuichezea nchi yake, anatamani kuitumikia nchi yake, ila kwa sababu yeye ameamua kuto kuwepo labda kwa kipindi hichi, kwa mimi nilivyoelewa, au moja kwa moja hato kuwepo timu ya taifa, kwa upande wangu imeniuma na imenistua kama kijana mwenzie. Ningependa tuendelee kushiriki naye, ningependa kumuona kila tunapokwenda, kila tunapokuwepo tuwepo naye. Kapombe ni mtu fulani hivi ambaye ni mcheshi. Mimi nipo naye muda mrefu Kapombe timu ya taifa, na kiukweli imenisikitisha. Nitamkumbuka kwa mambo mengi sana. Nitamkumbuka tukiwa kambini anakuwa mcheshi, tukiwa uwanjani, tukiwa mazoezini. Nikizungumzia uwanjani kuna mechi, na pia tukiwa mazoezini pia anajitahidi kupush, yani anakupush yani mchezaji mwenzie, bwana Simoni tufanye hichi, una uwezo wa kufanya hichi. Ni mchezaji ambaye kiukweli ni mchezaji wa aina yake, ni mchezaji wa aina yake. Siwezi kuzungumzia uongo kwa upande wake, ni mchezaji wa aina yake. Na kwa wachezaji ambao wanaocheza namba yake namba 2, mimi kwa upande wangu naweza nikasema wapo akina Ramadhan Kesi, wapo akina Juma Abduli na wengineo ambao ninawafahamu mimi, lakini yeye pia hana nafasi yake kuwepo timu ya taifa kubwa tu kwa sababu alikuwepo muda mrefu, na nafikiri kwa wachezaji wengi sana itakuwa imewastua, sio mimi tu, wachezaji wengi sana imewastua kwa sababu ni mchezaji ambaye anahitaji kuwa na career ya kufika mbali zaidi. Sifikiri kama Kapombe atakuwa anafikiria tu labda kucheza tu Simba peke yake, nafikiri pia atakuwa anafikiria kutoka nje ya Simba kwenda vilabu vingine vikubwa nchini Ulaya, hata ikiwa Afrika hapa hapa, lakini kwa sababu yeye mwenyewe anahitaji pia kuwa na maendeleo kwenye maisha yake na familia yake. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema Kapombe ametustua watu wengi, ametuumiza watu wengi, sio sisi tu wacheza mpira, hata washabiki wa Kapombe, hata washabiki wote wa Tanzania kwa ujumla. Kwa mimi Kapombe kwa upande wangu kiukweli na ningependa yani tuendelee kuwepo naye, lakini ndio imeshatokea hivyo. Kwa hiyo hatujajua ya huko mbele, tunamuombea, ila mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutaendelea kushiriki naye. Kwa upande wangu mimi naamini tutaendelea kushiriki naye, na Kapombe tuko naye pamoja kiukweli. Sisi sote wachezaji tuko naye pamoja na tunampenda. Mimi kwa upande wangu kama Simoni, Kapombe mimi ni rafiki yangu sana, yani sana. Ukiacha ndani ya kazi yetu, tukiwa nje pia ya kazi yetu ni rafiki yangu sana. Tumeshirikiana mambo mengi, tumeshauriana mambo mengi. Hivyo yani.